Chumba chetu cha habari ambapo tunaungana na mmoja wa wataalamu wa masuala ya ardhi kutoka shirika la Kenya Land Alliance, Hillary Ogina. Karibu katika studio zetu.
Asante Zubeida, shukran.
Swali langu la kwanza linaambatana na hatimiliki ambazo zimekuwa zikitolewa mkoani Pwani, ambapo nitakuuliza, unajua serikali ya Jubilee imekuwa uongozini kwa miezi 4 peke yake. Je, ni kwamba ni mradi wanatimiza wa serikali nyingine au hati hizi zimetoka wapi?
Kweli. Kwa kweli serikali ya Jubilee imekuwa katika uongozi vile ulivyotuambia kwa muda mfupi sana, na jambo la hatimiliki hususan Mombasa ni jambo ama pwani, katika eneo la pwani ni jambo ambalo linazua tumbo joto sana. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba sasa hati zimepeanwa, lakini swali ambao Wakenya wanafaa wajiulize ni kwamba hizi hati zimepeanwa kwa njia gani? Tungependa kuipa mkono wa buriani kwa kweli serikali kwamba imechukua fursa hii kupeana hati kwa wale maskwota ambao walikuwa kule Mombasani, lakini Tume ya Kitaifa ya Ardhi na katiba imesema katika kipengee ama sehemu ya 67 kwamba ina functions ama ina majukumu ambayo imepewa kusimamia mambo ya ardhi. Kwa hivyo la muhimu ama maswali ambayo lazima tujiulize kwa wakati huu ni kwamba mbinu ama sheria ilifuatwa ama ni jambo gani ambalo linazua mtafaruku ama ni jambo gani linaleta hii rabsha ambayo tunayo kwa wakati huu.
Naam, Hillary, labda niingilie hapo kwa ufupi kuambatana na tume ile iliyobuniwa chini ya katiba. Tulidhania kwamba tume hiyo ndio italeta mageuzi katika swala la ardhi, lakini wengi wamepokelea ni kana kwamba Wizara ya Ardhi inabeza tume ile. Je, kwa maoni yako unahisi kwamba ni kwamba Wizara ya Ardhi inabeza tume ya ardhi au mzozo unaoendelea unatokana na nini?
Wizara ya Ardhi inafaa ipeane sera mwafaka, inafaa ipeane sera, lakini pia katiba inasema, na sasa hivi tuna sheria tatu ambayo inasimamia mambo ya ardhi. Kwa hivyo hii tume imepewa mamlaka kusimamia mambo ya ardhi ama kufanya hii kazi kwa upamoja na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo wakati unaona kwamba serikali ya kitaifa ni kama inachukua kipaumbele na hii tume ni kama inaachwa kwa nyuma, basi kuna jambo ambalo sio sawa hapo. Kwa hivyo jambo ambalo ningependa tu kusema ni kwamba kulingana na umilikaji ama kupeana katika hizi hati miliki, especially kwa hao masquatter Mombasa ambao tunajua hili eneo ndo lina masquatter wengi sana, ni muhimu kwamba serikali ya kitaifa ifanye hii kazi kwa upamoja na Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Kama haitafanyika hivyo, basi tutaleta malalamiko mengine ya kihistoria ya kiardhi ambayo hatukuwa tunahitaji, ambapo hatukuwa tunahitaji. Kwa hivyo lazima wafanye kwa upamoja. Kama hakuna ule upamoja, basi tayari kuna mtafaruku pale.
Naam, shukran sana Hillary Ogina.